Kama hii ndio ile mida kuendelea kusikiliza zote ambazo zimetrend ndani ya YouTube channel yako ya Plant Media, ukiwa umesubscribe pamoja na kugonga kengele hapo juu ili wa kwanza ili kuendelea kupata zote ambazo zimekuwa zikitrend zaidi. And of course your girl Tupi ndio ambaye naendelea kupa story zote kali ambazo zimekuwa zikitikisa kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media. Bana, huenda ile laana ambayo Mzee Abdul ameitoa kwa Diamond Platnumz siku chache tu zilizopita hapa baada ya tamko la mama mzazi kwamba huyu sio baba halisi, alafu inaonekana kama mbanga nzima, familia nzima ikiwemo Diamond Platnumz mwenyewe alikuwa tayari ameshaifahamu. Sasa mzee akatoa laana yake na huenda ikawa ndo muda sasa laana ambayo Mzee Abdul ameitoa ikawa inafanya kazi vizuri tu kupitia maisha ya kimziki ya Star Bongo Flava Diamond Platnumz. Moja ya habari ambayo imekuja kuwa ni tishio kubwa zaidi kwa mashabiki wa WCB, lakini vile vile mashabiki wa Diamond pamoja na Lavalava. Hii ni baada ya Lavalava kuitwa Basata. Tunafahamu Basata kama Basata waga ni watu ambao wanasimamia kazi ama shughuli zote za kimziki za wasanii. Sasa mwanamuziki ambaye hivi sasa ana trend zaidi na ngoma yake ya Bado Sana, ngoma ambayo 2021 imeendelea kubang zaidi, tukizungumzia miongoni ya vitu vikubwa zaidi kutoka kwenye ile balala Bado Sana. Mpaka sasa hii ni ngoma ambayo inaendelea kutrend zaidi ikiwa namba 13 kwenye trend kupitia mtandao wa YouTube, lakini vile ngoma hii tayari imeshafikisha 2.4 million views hii kupitia video la kwenye audio tayari imeshagonga 1M. Sasa tayari mafanikio Bado Sana ni makubwa zaidi, na issue ambayo imeendelea kutireresha zaidi kutokana na habari ya mwanamuziki Lavalava kuitwa Basata, huenda ikawa inahusisha zaidi kuhusiana na kufungiwa ngoma yake hiyo ya Bado Sana. Ngoma hii ya Bado Sana ambayo imemshirikisha Diamond Platnumz, kuna kipande kupitia ngoma hii ama verse ambayo imeimbwa kupitia ngoma hiyo ambayo imekuwa ikisiwa zaidi kwa huenda ndio ikawa ndio sababu iliyopelekea ngoma hiyo kufungiwa. Kuna kipande anasema nikinukuu tu, nimezoea kwa mparange eti unipeleke Mbezi, bado sana. Hichi kipande kama umesha kusikiliza ngoma Bado Sana utakuwa umekisikiliza. Ni kipande ambacho Lavalava ndio ambaye amekiimba mwanzoni kabisa wa ngoma hii ya Bado Sana, na ukisikiliza tu hii verse unaelewa maana yake sahihi zaidi ambacho alikuwa amekimaanisha. Kwa hali ya kawaida tu ni kitu ambacho hakikubaliki katika jamii na mahususi katika jamii ya Afrika ambayo tumekuwa na maadili fulani ambayo juzi kati tu tumetoka kulalama kuhusiana na kile kitu ambacho mtoto wake Zari the Boss Lady alikieka. Sasa kwa upande wa muziki, Lavalava yeye alichokisema kimekuja kuchukuliwa kwa namna tofauti zaidi. Huenda Basata ndo kitu ambacho amemuitia mwanamuziki Lavalava, ndo kitu ambacho walitaka kae naye chini ili waweze kukimalizia. Sasa hii imekuwa ni tishio kubwa zaidi kwa sababu huenda itapelekea ngoma hiyo ya Bado Sana ambayo ina trend zaidi kwa 2021 kufungiwa, lakini vile hii inawezekana ni hasara juu ya hasara, ikiwa tunafahamu kabisa 2021 umekuwa ni mwaka mbaya zaidi kwa WCB. Hii ni baada ya Wasafi TV kufungiwa kwa takriban miezi kama 6. Sasa ndiko ambako laana Diamond inaendelea kuendelezwa zaidi ama kuzungumziwa zaidi kutokana na hali yake ambayo hivi sasa amekuwa akipitia. WCB ama Wasafi TV kufungiwa takriban miezi 6, lakini na gambe vile tunafahamu ile tukio la kufungiwa zake kazi ama tukio la Diamond Platnumz baadhi ya ngoma zake kutokubaliwa kuchezwa sehemu na sehemu fulani imekuwa ni mchezo wa kawaida sana. Sasa 2021 ni kama mbanga imeanza upya tena, na hii ni baada tu ya tamko ambalo Mzee Abdul amelitoa, ama naweza nikaita laana ambayo Mzee Abdul ameiacha kutokana na kile kitu ambacho kimemkuta baada ya kufahamu kwamba Diamond aliyomlea kwa takriban miaka mingi tu leo hii sio mtoto wake halali kabisa, ama naweza kusema sio baba mzazi kabisa wa mwanamuziki huyo hapa Tanzania. Na hizi mitikasi zote ama masikitiko mengi zaidi ambayo yamekuwa yakiendelea kutokana na Diamond Platnumz ama shughuli zake ambazo amekuwa anazifanya Diamond zimekuwa zikigusiwa zaidi kwa mamake mzazi Mama Dangote, ndio ambaye amekuwa kiongozi zaidi katika kila kitu ambacho kimekuwa kikimtokea sasa hivi katika maisha ya star huyo kimziki Diamond Platnumz. Huenda malezi mazuri zaidi ya Mama Dangote yangechangia hata haya maisha ambayo Diamond anaishi kuwa ni maisha ambayo yangekuwa na matokeo chanya zaidi na sio hasi kama ambavyo amekuwa yakiendelea kutokea. Ngoma ya Bado Sana ni ngoma ambayo ni ya kawaida, yani ukizingatia kwamba ni ngoma ambayo haijabeba ujumbe maalum kabisa kupeleka sehemu fulani, jomba tu ambayo unaweza ukaitumia kwenye kubang nayo na vitu kama hivyo. Lakini hili ni swala ambalo limekuwa likiendelea kutokea zaidi kwa Diamond Platnumz, ngoma zake kufungiwa, na huenda hii ni kukosa tu watu ambao wamekuwa nao kuweza kumguide na kumsimamia ili atoe ngoma ambazo zimekuwa na maadili fulani, ngoma ambazo zimekuwa hazina maana mbaya zaidi katika Jamii. Kama unakumbuka vile vile, miongoni mwa ngoma ambazo Diamond alishawahi kufungiwa na zilikuwa ni ngoma ambazo ameshirikishwa na mwanamuziki Love Rayvanny Boy kupitia lebo ya WCB, ilikuwa ni ile ngoma ya Mwanza. Ngoma hii ilikuwa ni ngoma kali zaidi, ni ngoma ambayo ilianza tu kubamba na mwisho siku ikaje kufungiwa, na hii ilikuwa ni baada ya maneno ama lugha ambazo ziliimbwa kupitia mashairi ya ngoma hiyo. Kama unafahamu ngoma, kuna sehemu ilitaja jina la Mbaruti, mtu ambaye amekuwa akijihusisha na michezo fulani ambayo sio mizuri, ama amekuwa akijihusisha na mahusiano kimapenzi ambayo yamekuwa hakikubaliki kabisa kupitia hapa Tanzania. Maadili yetu tu kibongo bongo yamekuwa hayakubali. Na ngoma hii ilitoka kipindi ambacho Mbaruti alikuwa akishikiliwa na makesi kama sasa, ndio mwisho siku ilipelekea ngoma ya Mwanza kuja kufungiwa. Sasa huenda Diamond Platnumz labda angejifunza kupitia hili, lakini huenda kwa sababu ya laana ambayo imeendelea kuzunguka katika maisha yake, amekuwa ni mtu wa kuendelea kurudia zaidi kila siku kufata ama kufanya makosa yale yale ambayo tayari amekuwa akionywa. Mind you ni kwamba hii ya kwanza ambayo ni Mwanza ni ngoma ambayo alishirikishwa na mwanamuziki Rayvanny Boy, lakini this time tena again hii ngoma ya Lava Lava ameshirikishwa. So bado amekuwa ni mtu ambaye anaingia kwenye shida ama shutuma nyingi zaidi kwa ngoma tu za kushirikishwa, lakini again ngoma ambazo zinapatikana chini ya lebo hiyo ya WCB. Sasa chochote ambacho kinafanyika bado kitamgusa Diamond Platnumz, na mwisho siku hii inaendelea kuonekana kwamba huenda 2021 ukawa ni mwaka ambao Diamond akawa amepoteza pesa nyingi zaidi kwenye mziki, lakini vile kwenye tasnia nzima ya habari na michezo kwa kutokana kwa kufungiwa Wasafi TV kwa takriban miezi 6. Siku zote naambiwa mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, na hichi ndicho ambacho kinakuwa kionekana kwamba huenda Mzee Abdul mwenyewe alijitahidi sana katika mitikasi yake ya kimaisha, alijitahidi sana kuishi na Diamond pamoja na mamake alimlea, na unaambiwa kibaya zaidi kwamba Mzee Abdul alihusika sana katika malezi ya Diamond, Esma Platnumz pamoja na Romy Jons. Hapa paka ambako Diamond alifikia umu katika form 1 ndiko ambako Mzee Abdul aliachana na Mama Dangote, na mwisho siku kila mtu akaendelea na maisha yake. Sasa licha ya misaada yote ambayo alitoa, licha ya kuwa ni mtu ambaye alikuwa hapo tangia udogo wa Diamond Platnumz na udogo wa wale ndugu zake wengine, lakini bado familia hii imeendelea kuonekana kumwandama zaidi, ama familia hii imeendelea kuonekana kumpiga matukio makubwa zaidi, na hili kuwa ni kubwa sana na mengi zaidi. Ndio maana kuhisiwa kwamba chochote ambacho Diamond anakuwa kikipata sasa hivi, basi asijilaumu sana kwenye vitu ambavyo anavifanya, huenda havijakaa sawa, lakini mwisho siku aangalie maisha yake ama aangalie mwenendo wake wa maisha ndio ambao umepelekea yeye kufikia hapa ambako amefikia leo hii, kwamba kuna baadhi ya vitu anavifanya lakini vinakuwa kama vinakuwa havitimiliki vizuri, ama ni vitu ambavyo anavifanya lakini havifikii kwenye malengo ambayo yeye amekuwa akiyafikia. Mfano mzuri Lavalava ambaye 2020 hakwenda poa sana kimziki, lakini mwishoni 2020 akaanza kuja vizuri sana kimziki. 2021 amefungua na goma lake kubwa la Bado Sana, lakini mitikasi mizima imekuja kama kutaka kudondoka hivi baada ya kuonekana ngoma yake hii kuwa haijakaa sawa. Na ukija kuzingatia yote haya yametokea baada ya hizi issue ambazo zimetokea kati ya Diamond pamoja na babake huyo mama, naweza nikasema aliyokuwa kisio babake Mzee Abdul, kutokana na kauli ambazo aliziongea na vitu kama hivyo. So huenda labda Diamond Platnumz ili kuweka maisha yake sawa zaidi na vitu ambavyo vimemtokea 2021, matukio mbalimbali ambayo yamemtokea 2021 ambayo yanahatarisha zaidi mziki wake na shughuli zake na biashara zake ambazo amekuwa akizifanya, alihitaji zaidi kupata msamaha kutoka kwa huyu Mzee Abdul, kwa sababu tunaamini huyu ndo kila kitu, huyu ndo mtu ambaye aliishi na Diamond, na kama vile ambavyo Mama Dangote mwenyewe amenyoshea maelezo, huyu ndo kama baba mlezi, basi kuna zile blessing tu ambazo Diamond anazikosa kutokana na mamake jinsi ambavyo amemwekea, lakini vile kutokana na yeye vile vile anavyokuwa akiishi na Mzee Abdul, ama vile vitu ambavyo wao wamekuwa wakimfanyia Mzee Abdul na kupelekea paka leo hii mambo yamekuwa ni mabaya zaidi, na huenda kwa miaka mingi zaidi ambayo inaendelea kuja hizi laana ambazo Diamond anaendelea kuzipitia zikawa ni kubwa zaidi. Hapa ilianza kwa Wasafi TV kufungiwa kwa takriban miezi 6, huenda labda Wasafi kabisa ikafungiwa milele kabisa kuto kujihusisha na shughuli yoyote, ama huenda swala zima la Diamond kusimamia wanamuziki chini ya lebo ya WCB ikawa ni swala ambalo halitokuwepo tena. Hii yote ni kwa sababu ya wanamuziki wake wengi zaidi kupitia lebo ya WCB kufungiwa kazi zao za kimuziki kutokana na ngoma zao hizo kuonekana kukosa baadhi ya maadili kutokana na verses ambazo wamezimba kupitia ngoma zao hizo. Mpaka Sasa hii ngoma hiyo Bado Sana inaendelea kuwepo kupitia platform mbalimbali, bado tamko la BASATA la wazi kabisa halijatamkwa, lakini hichi ndio kitu ambacho kimekuwa kikihisiwa zaidi kwamba huenda ngoma hii ambayo ilikuwa ikifanya vizuri sana, ngoma ambayo ilikuwa ikienda kwenye kila sehemu, bado inaendelea kubang zaidi kwa 2021, ikawa ndo kama story yake imekatika hivyo, na huenda Diamond ndio ambaye anaonekana kumponza zaidi mwanamuziki Lavalava ambaye kwa 2021 alionekana kuja vizuri zaidi kwenye game la kimuziki, lakini kutokana na laana ya maisha ambayo Diamond amepewa na alikuwa mzee wake ambaye anafahamika kama Mzee Abdul, ndio kitu ambacho kimeendelea kumtafuna yote ambaye amekuwa karibu zaidi na mwanamuziki huyu Diamond Platnumz. Sasa nini comment yako? Nisi Diamond inabidi akaisake msamaha wa babake ama alikuwa babake, namzungumzia Mzee Abdul, ama aendelee na mitikasi yake ambayo amekuwa akifanya kila siku, lakini mwisho siku ikaje kusababisha shughuli zake mbalimbali kutokukaa sawa. Hiyo ni comment yako, lakini vile usisahau kusubscribe na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media, na vile vile kutufollow kupitia account yetu ya Instagram